Eric Omondi ni mchekeshaji kutoka nchini Kenya ambaye ametamba zaidi Afrika Mashariki na dunia nzima kwa ujumla kutokana na umahiri wake wa kuigiza. Sasa bingwa huyu juzi juzi alimsupport Willy Paul baada ya Willy Paul kuzinguana na walinzi wa Diamond Platnumz. Sasa yeye alikuwa anasema kuwa we must support our own, yani ni lazima tuwaunge mkono wale ambao ni wetu. Sasa kuna wengi ambao walimshobokea Eric Omondi, wengine pia wakamchamba wakisema kuwa Afrika ya Mashariki ni nchi moja ama ni mamoja. Sasa Eric Omondi amezama nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupiga mishe zake na amepokelewa na mwanadada ambaye anajulikana kama Christina Shusho ambaye pia ametamba zaidi Afrika Mashariki kutokana na nyimbo zake za kumtukuza Mungu. Sasa Eric Omondi anaonekana akiwa katika kanisa la Christina Shusho na amepiga magoti pale na anaombewa. Sasa ameposti video hii na akaandika, "Visited my sister Pastor Christina Shusho today at her church, The Dreamers Center in Dar es Salaam, Tanzania TZ. 2025 we will achieve." Sasa anasema kuwa nimemtembelea dadangu Christina Shusho leo katika kanisa lake ambalo linajulikana kama Dreamers Center jijini Dar es Salaam, Tanzania, na akasema kuwa mwaka wa 2025 ndio mwaka wa mafanikio. Sasa ni video ya Eric Omondi akiombewa katika kanisa la Christina Shusho. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kutokana na video hii ambayo imekuwa posted na Eric Omondi, na wanajaribu kuhoji hali ya bingwa huyu kufika katika kanisa la Christina Shusho na kuombewa katika sehemu zile. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Majestic_Ziggy5 ameweka emoji kadhaa za makopa. Alafu Kas Mamb DB akaweka mkono wa mtu ambaye anaomba ama anashukuru. Alafu Klagi T akaweka emoji kadhaa za fire. Legend _wa_ Kakamega akaweka emoji kadhaa za fire. Magi Mombasa Airbnb akaweka emoji kadhaa za makopa. Marion Tasmania akaweka emoji kadhaa za fire na makopa. Huyu anajulikana kama Shock Lifter ameandika Swafi Eriko. Alafu Karen Kisao official amesema the love between Kenya TZ is top. I am _Anyango amesema bless you Eric. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Shari Producer amesema kuna kitu unajua yenye wengi hatujui. Alafu huyu anajulikana kama Razo Feram akasema haleluya, akaweka mkono juu. Huyu anajulikana kama Makaveli Story anasema ni God siku zote, alafu akaweka emoji za makopa. Jacob Maloa anasema if you can kneel before the Lord, no man can stand before you. Be blessed Omosh. Alafu The Helper 22 akasema Eric, ni lazima uguze mali ya Yesu, akaweka emoji za kucheka, alafu akasema though uko church. Ehe. Belta_Mutula akasema Christ is the way, the truth and the life, alafu akaweka emoji kadhaa za makopa na mkono wa mtu ambaye anashukuru. Huyu anajulikana kama Recho Nyambo akaandika tu Eric Omondi, akaweka emoji za makopa. She's_Kemi akasema kwani ulitoka Man U na leo tumeshinda Arsenal. Alafu Roda Mayavi amesema everyone is seeking God, we endelea kulala hapo usingizi. It's men who know God that will do exploit and God will reward them diligently. Be blessed Eric. Geo Free 06 akasema blessing mama wa watu wote. Hey Nebs akasema oh Eric, may God blessing overflow to you and your family. X_Onsongo akasema toa pepo chafu, akaweka emoji za mafire, za fire pale. Huyu anajulikana kama I am _Rose Ongora akasema Eric, you are a man of God. The time is soon coming for you. Take up your kingdom position. God bless you. Alafu Rob_Seda akasema huku tunachapana na Watizi online na ndugu yetu ako kwao. Official_Phil anasema real men worship God, may God bless you Omosh. Alafu huyu anajulikana kama Wild Boss 254 anasema kuna mahali bado sielewi, lakini mi pia nataka niombewe hivyo. _Martin_Dura akasema ngai. Alafu Chef_Blessing akasema mimi nikishikwa hivyo nikiombewa Naomoka mara moja, naacha dhambi pap. Alafu Lens Limelight akasema hiyo sign kwa bendera ni gani? Huyo ameoji. Alafu mwingine anajulikana kama Oscar the Juggler akasema good job bro. Alafu Levi Do 254 akasema cameraman hakuwa amefunga macho. Kwa hiyo ni comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu mwigizaji kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Eric Omondi, na ikumbukwe ya kuwa bingwa huyu amezama nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amepokelewa katika kanisa la mwanadada ambaye anajulikana kama Christina Shusho. Christina Shusho ni mwanadada ambaye anakubalika nchini Kenya pia Afrika Mashariki kutokana na umahiri wake wa nyimbo za kumtukuza Mungu, nyimbo za Injili. Sasa mwanadada huyu ana kanisa nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kanisa ambalo linajulikana kama The Dreamer Center jijini Dar es Salaam. Sasa Eric Omondi ametinga sehemu zile ndio apate kuombewa. Kwa hiyo ni habari ambazo zinazofuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.